Hii mwaka kukosa gari ni kujitakia. Imagine with only 450,000 you can get this beautiful Mazda Demio KCE registration, hata CKB unapata kagari kazuri 1300 cc, very good in fuel consumption, inakusaidia kutoka point A kwenda point B. What I'm going to do today, niko na more than let me say 20 units ambazo ziko on offer prices as low as 400,000. Njoo uonyeshe tuko na gari ya 400,000 hapa. Wasiseme oh, sijui nini Peter unanga gari za common mwananchi, niko nazo na mimi ni kusema na kutenda. Niko na Nissan Skyline hapa KBW, especially kama wewe ni mtu wa kwenda ma WRC pale Naivasha, yeah? Mambo na sport sport. Hii gari nakwambia hii ni moto. Imagine nakupatia na 400,000 hata kama iko na shida, tuseme ni Peter anataka kuuzia gari 400,000 kwa sababu iko na shida. Hii hata kama ni shida 400,000, si utatengeneza hii gari? Lakini sijasema iko na shida. Sijasema iko na shida. Gari iko sawa. 400,000 you walk away with this beautiful Nissan Skyline. Njoo onyeshe tu ndani kwa haraka. Onyeshe tu ndani wasiseme. Unajua ukiona gari ndani utajua condition yake iko vipi. Onyeshe, umeonyesha gari inakuja na beige interior. Laki 4 peke yake. Alafu unasema ati hauna gari. Onyeshe kutoka kwa nyuma bili. KBL registration. Moto kama pasi. Yaani Bili anasikia nikisema 400,000 anacheka, anaona kama si ukweli. I just need 400,000 for this unit. Na sio hii tu. Nimesema niko na gari nyingi sana. Njoo hapa. Hii ni stock update na wapeleka mbio mbio. Tuko na Mitsubishi Mirage hapa. Registration sio KC. KD Boy nakupatia na 450,000. Ulisikia wapi? Pia ni 1300 cc, the color is silver. Just some simple simple touches on the front bumper. Hapa pia naona kachumvi imekula kidogo. Hii unaenda unaripia tu kidogo na gari inakuwa buy and drive, si ndio? Onyesha kutoka kwa nyuma. Hiyo kuteseka na matatu na nini, tunasema hii mwaka hatutaki. Ndio hii hapa 450,000. Onyesha ndani. Hii ni stock update, so tunaonyesha 450,000. Nakumbuka deposit ya 300,000 nachukua. Kama uko na 300,000 pia uko sorted, usikuwe na wasiwasi. Hiyo Mazda Demio nimesema ukikuja na 300,000 nakupatia. Hiyo ukikuja na 300,000 nakupatia. Ile Skyline ukikuja na 300,000 nakupatia, balance nakupatia, unalipa pole pole na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Then I have a German machine here. This is a Mercedes E320, well maintained. The color is black. Imagine the price for this unit is only 1.4. Huko nje ukiuzwa 2 million, 1.9. Ptash Motors Mombasa hapa anasema hapana. Wapatie na 1 point ngapi? 1.4. A very very beautiful unit. Onyesha interior very very quickly. Very very beautiful unit. Leather seats, wood finishing, well maintained, kila kitu bahari yake. That is what 1.4 can give you. Just in case you have a deposit of 1 million, you are sorted. Unakuja unapata na hiyo deposit balance unalipa polepole. Hapa niko na Nissan Atlas KDT registration. Njoo tuonyeshe kutoka kwa mbele waelewe ni gari gani tunaongelea. Hii ni gari ya kazi. Watu wangu wa mlima. Watu wangu wa mlima mwasemaje hapa? Cabbage hapo ndani, viazi hapo ndani. Inaitwa Nissan Atlas. Registration KDT, believing is a 2018 model automatic petrol. Hii gari nitakupatia na offer price ya 1.4, deposit ya 900,000 mimi nitachukua 900,000. Balance uende ulipe polepole bila wasiwasi na kila kitu inakuwa ni bahari yake. By the way guys, if you're watching this on Facebook, it is your first time, remember to follow us. If you're watching this on YouTube, usitoke hapa kama huja like, kucomment na kushare. Nataka hii video ifikie watu wengi. So what you do guys, when you watch this video, make sure you share either to your status, to your stories on Facebook, ifikie watu wengi. Nataka hii mwaka kila mtu aendeshe gari. Hallelujah. Semeni amen. Niko na 7 sita ya 600,000. Najua umenipigia simu mnasema mnataka 7 sita ya 600,000. Niko na kanisa na hapa a very very beautiful unit. Iko na jina tamu mpaka jina yenyewe hata nimesahau, but it's a van, it's a 7 seater. Bili anaenda kuonyesha interior. Na akionyesha interior mtakubaliana na mimi hii gari ni safi. Alafu wacha niwaibie siri moja. Gari yote ya Muhindi you can never go wrong. See that interior. Hizo viti zinakaa zile za kwenye nyumbani. Eh? Alafu ni well maintained, well cautioned. Onyesha kutoka kwa nyuma. 7 sita hii hapa. 600,000 deposit unakuja na 400,000. Balance nakupatia miezi kadhaa unalipa. Unaenda unaitest tu pole pole. Imagine atu oh, sijui Nissan inafanyanga nini, Nissan inafanyanga nini. Na mwenye anakwambia ana gari, njoo uchukue hii gari iende kuserve na kila kitu iko ni bahari yake. Then tuko na Toyota Harrier 240G 2.4 cc engine capacity, nimeiekelea mikono, nimeiombea ikuwe yako. Sawa sawa, hii gari nimeiombea itakuwa yako. Nakupatia na 1.3. Hautauziwa hapo Nairobi na 1.8, mimi sitakubali. Mombasa nakupatia na 1.3. Leta deposit ya 900,000, balance unasukuma polepole. Nakwambia gari ni moto eh? Iko na sunroof eh? Billy Peps Motors anasema iko na sunroof. Moto sana. Wow, amazing eh? Hii kama mchungaji wenyu alikuwa anatafuta gari ya kwenda kupiga huduma. Ah, jamani tumchukulie hii. 1.3 is a very fair price. And of course, hii gari hakuna mahali haiwezi enda all terrain. Yaani gari eh? Si unaona? Gari iko sawa, 1.3 is the price. Alafu sasa kuna ule bishop ako pale nje alikuwa anasema mimi nataka Prado, gari ambayo ya kupeleka injili, gari ambayo inaweza enda kila mahali. Niko na zingine hapa mwecheche. Hizi zinaitwa Toyota Land Cruiser Prado J120.
Hizi ndio famous. Hapa niko na diesel engine, hapa niko na petrol engine. Which number plate? KCC. We have KCG. Diesel engine bill umesema tupe na 2 point
Diesel tunawapatia na
1.8 for the diesel. Petrol engine tunapatia na 2 point 2.1. Wow, amazing. Na hiyo mwenyewe ameitunza, sijui kama iko wazi Bili. Hebu onyeshe ndani. Ameitunza hii petrol nayo 2.1. We hizo leather nazo manzee. Ah, hii mchungaji atapenda. Hii mchungaji atapenda. Hii ni gari yako in Jesus name. Hii mwaka nimesema sitaki kuona mtu anatembea. Kuteseka teseka mara kondakta amekuonyesha madhara ndogo ndogo na uko na pesa yako hapo kwa mfuko. Hiyo mambo tumekataa. Onyesha hii diesel 1.8. Ulisikia wapi diesel inauzwa na 1.8 kama sio Ptash Motors Mombasa? Eh, ama utembelee Billy Peps Motors. It is either you go to Ptash Motors or visit Billy Peps Motors. Ndio utapata hizi gari kwa hizi bei. Hapa Mombasa nzima sisi ndio tunapeana offer prices. Tuko na pickup hapa engineer. Kuna engineer alikuwa anawatch hii video. Anashangaa kwani hakuna pickups ziko. Ulisikia wapi? Double cabin unauziwa na bei ya 1 point ngapi Billy? 1.7 unapata Hilux double cabin na ni diesel D4D. Hii ni ya maengineer. Engineer ametumwa Kitale, mara ko Kisumu, ndio hii hapa. 1.7 is the price for this double cabin KCG registration. And without wasting time, njoo tuonyeshe kagari niko nako kazuri sana hapa. An off-road machine. Kagari ka uchoyo kwa sababu kuna kuja na mlango mbili. Ukitaka kujua kama mtu ni mchoyo, anaendesha gari ya mlango mbili. Ndio hii hapa. If you want privacy, this is the car to buy. KDE registration, Suzuki Jimny. Is it Suzuki Jimny or Suzuki Hustler? Kazuri, alafu ground clearance nayo ni moto mazee. Siaka ni kwenye jamaa anaitwa Karanja, sio? Are Karanja anatumia hii gari. Eh bro, na hiyo gari manzi imemsavu wewe. Mara namuona sijui ako wapi, mara kwa matope, mara yani hii gari hakuna mahali haiwezi enda. Alafu inauzwa 1.7 huko nje, 1.9. Alafu sasa mimi ni hapa nataka niwapatie na 900,000. Sitaki 1 million, I just need 900,000. Ali Karanja akienda huku pia huko huku. Deposit nipe 650 ama 700, balance ulipe polepole. Give them a 360. Onyesha ndani. Gari ni 4 wheel, 4WD. Yaani inamaanisha hii gari hakuna mahali haiwezi enda. 4WD Suzuki Jimny 2014 model, kagari ka uchoyo. Kuna mtu najua anacheka hapo nje anasema, "Oh, siwezi nunua gari kama hii, ni kama ile babu yangu alikuwa nayo." Hii sio hiyo. Kulikuwa na hizo za kitambo. Hii ndio digital hii. Ukipenda uliza mtu anaitwa Al Kalanja atakwambia uzuri wa hiyo gari. So 900 is the price. Then tuko na Toyota Wish in the building, a 7 seater under the hood, 1800 cc, the color is black. 1,050,000 is the price. 1,050,000 is the price. But of course upon arrival the price is negotiable. Tufanye hiyo kitu, njoo huko bana. Ai, hatutaki tuweke wa Kenya bana. Haya sinapeana na 3.650. Ai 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 ai. Na najua kuna mtu anaona video na haja like, hata hawezi acha comment. Kwani mnatakanga aje wa Kenya? Please show us some love. Sasa hapa niko na High End Cars, Mheshimiwa Status. Yaani ushaisikia gari kubwa zinauzwa na offer price. Gari kubwa linauzwa na bei ya Vitz. Njoo hapa. Hai ai ai. Kama ulikuwa unatafuta Subaru Forester New Shape iko. Haya, tuko na Ford Ranger hapa KDG registration. Kiatu yenyewe inatishia, njoo onyeshe. Ngoma iko sawa. Onyeshe interior kabla tuonyeshe huko mbele with only 5.5. 5 million 500,000. You walk away with this Ford Ranger. Moto kama pasi. KDG registration. It is very huge. Inaona unatishia watu mpaka kwa kijiji. Hii watu walali kijiji. Wanasema jamaa ametoa wapi hiyo gari? 5.5 is the price for that unit, and at the same price you can get something more luxurious. Kitu ya kulingia watu wasanii. KDJ Range Rover. Range Rover moto kama pasi. Bili utaonyesha cockpit. Hii inaitwa Range Rover what? Sport eh? Moto kama pasi. Land Rover hii nayo ni moto mazee. Alafu rangi ni mwecheche. This color fits both gender. Alafu kunanga kitu inakuanga nzuri kama gari kama hii, alafu ni mwanamke ako ndani. Waa! Unasikia a lady 5.5 manze. Mwambie kununulia hii gari. Ambia sweetheart fanya hiyo kitu. Alafu sasa tuko na Toyota Harrier na hii si ya Kinuthia. Najua watu wataanza, oh, kwani ni ya Kinuthia? Hii si ile ya Kinuthia. Hii ni KDP Toyota Harrier. This is hybrid engine. Imagine I'm giving you this unit with only 3 million. Hybrid engine. Yeah, 3 million is the price. Hii fuel consumption nakwambia ni mwecheche. Body kits kila mahali, gari imesundwa fresh. Onyeshe. 3 million deposit 1.5, balance utaniambia venye unataka kulipa, maybe 1 year, 1.5 year. 3 million deposit 1.5. Then finally tuko na gari ya wazungu hapa. Haya, wazungu, hi. How are you? Desperato, Mamito, we have FJ Cruiser for you here. Yeah, we are selling it at a throwaway price. Nataka mnipatie ofa nzuri kwa hii gari. Yeah, was the offer price bill 2.8 or 2.9?
Sema 2.5, I don't know.
2.5, eh? I'm going to confirm the price for this unit, but if you're interested, please, you always know what to do. My number is always there. You can text me on my WhatsApp or chat me. Yeah? You give me a call or chat me on my WhatsApp. Nitakupatia the actual price for this unit, but it's below 2.8. That is an offer price. Haya, we're almost done. We have two more units left. Is it two or one? Hizi ni maprado, hizi ni zangu hizi mazee. Hizi ndo natumia, eh? LC200 tuko na RAV4. By the way, tuko na RAV4 ya sunroof. Mileage 28,000 tunawapatia na offer price ya ngapi? 4.55, eh? SK9 SKE, hapa ni shamba la mawe. Hii ni SK9 KDS, believing is a 2018 model, rangi ni goldish. Imagine I'm giving you this unit at only 2.99. That is approximate 3 million. Deposit give me 2 million, balance unalipa mos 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 mos. Hiyo ni SK9 pia bili tuwapatie na 3.750, E-Box tuwapatie na 3.8, X-Break tuwapatie na 3.8. Case closed. Having said that, guys, that was it, short and sweet. By any chance you have spotted any car that you may like, my number 0722229233, and see you. Adios.